So at least tueleze dadi bana, hii mambo ya kutumia fare kila time bana. Hadi watu class wananiita mtu wa matatu.
By the way, Baba Kim, si maneno tuliongelelea?
Sasa hii maneno acha nimwambie. Hii maneno hata hatufai kusema tukiongelea. Juu gari simpei.
Hapana, unafaa umsaidie.
Gari sasa nikimsaidia niendae kazi na nini mimi?
Ah, si dadi hadi
Kijana, gari sikupei. Enda mguu.
Unaona hao watoto wa siku hizi?
Kwanza hata nakupeanga fare kila siku.
sasa basi mbona uliniharakisha nichukue license?
Unajua ni juu unataka ununue yako, upate kazi ununue yako. Si uko mwaka ya mwisho kwanza?
Sawa.
Uko mwaka ya mwisho, uko hata huko hata ukai sana kijana. Uko mwaka ya mwisho kusoma, hata hivyo unaona ukicheza cheza hivyo na maisha wewe.
Na lunch basi, na lunch. Kitu kaa unisaidie uniongeza hadi 3K hivi basi ya lunch.
Na unaona venye kamekonda aka katoto kangu.
Mm.
Kata dhike kijana.
Baba Kim pia wewe unakuanga stingy sana.
Kijana huyu nilimpea 100 juzi.
Ati ai,
Samia.
100 kwani unataka pesa ngapi zingine? Kula mbao kila siku, kila siku mbao mbao
Baba Kim.
No.
mbao mbao. Hizo ni siku 5.
Baba Kim, huyu mtoto ako university.
Kai dadi. Unajua hadi nilikuonyeshanga timetable yangu. Hiyo ambayo inakaa kunini.
Hata sisi hata tulisoma university na hata hatuko hata na hiyo, hata hiyo 100 hatuko tunapewa. Sisi tulikuwa tunakaa hivyo. Wewe hata wewe kaa hivyo.
Lakini Baba Kim, si tuko na pesa.
Mama muongeleshe.
Kitambo hatukukuanga na pesa.
Sisi pesa ni zetu, si zake, atafute zake.
Si ndio si?
Sina tafuta zangu lakini kwanza niko na nyinyi, si mnisaidie tu alafu nikishapata zangu.
Nini unakosa? Unalalanga njaa? Si unakulanga lunch hata kazi unataka 3,000 ya lunch kijana.
Sasa njaa lakini
Kwani unazalisha?
eh ah
Baba Kim.
Wewe hiyo maneno sitaki.
sasa nitakuwa nakula tu mayai moja.
Hata mai hufai kukula.
Mm.
Nikuulize, unakuanga na kamtu?
Kamtu.
Eh, si msichana utuletee hata tumuone.
Eh, ah, ah,
Ama Baba Kim, maneno ni aje?
mambo ya wasichana
Mambo ya wasichana hata mimi ningesema yenyewe uko karibu kumaliza shule kijana.
Eh.
Unajua saa ukiwa mwanaume lazima ukuwe na bibi.
sasa bado nasoma.
Na sijasema ukuwe na yeye saa, inasema unajua unaweza huwezi kosa kama mtu unaangalianga hivi hivi, unakapenda hivi hivi.
Kim kwa mkubwa. Eh.
Kijana uko sasa hivi sasa uko mwaka ya 5 sasa hii ya mwisho.
Sasa wasichana ni tricky.
Hiyo ni ya mwisho.
Ah ah.
Wewe kijana, acha nikwambie kitu moja. Sisi tukiwa na mama yako tukioana, hata tuko tumemaliza shule.
Ay, Baba Kim.
Tulijenga hii boma, unaona tumejenga na yeye hivyo, tumekuja tumekuwa na yeye. So kijana usidhania tutapata mrembo ati mwenye sasa wewe unataka lazima muanze na yeye. So kijana ukimaliza shule ujipanga pange upate mtu.
Eh, utuletee kama mtu.
Tuletee ka mtu.
Tuletee tu next time tumuone hata tuone kama umechagua mtu mzuri ama umechagua warthog.
Hata ukikuja next time ulete ka mtu tukaone.
Eh? Si ndio? Isikuwa ametuchagulia warthog hapa.
Ai, lakini sasa wasichana sasa ni tricky.
Lakini ukiwa mwana kijana, acha nikwambie, mwanaume lazima ujipange.
Sasa wananiambia nitafute msichana na wananipatia lunch ya so.
Nikuulize kijana wangu, unataka mimi nikufe kama sijaona grandchild?
Okay, dadi tuongee tu ukweli. Hakuna vile unaweza niambia nitafute msichana na lunch unanipatia ya so.
Sasa mimi nataka nikuelea msichana.
Sasa wiki mzima.
Kijana kwa hujui kutongoza msichana. Si ati msichana si lazima kuwe na pesa.
Oh, sasa mimi nikae class nikijulikana tu kijana wa kutumia matatu na kula mayai moja.
Kim, Kim, papa nyuti wa rika yako. So usishindange ukirudishiana na yeye kila saa.
Pole mama.
Huyu kijana wako huyu anaona kama tumetoshana na yeye kijana.
Eh, huyu anataka adhabu na ako tayari kuoana hapa.
Yeah.
Uoshoka kwariria kufanya huo. Hiyo maneno na ufikirie hiyo maneno ya kutuletea mtu. Si hatutaki tukufe kama tujaona grandchildren na grand na hao wengine.
Sawa, acha basi mimi nenda nikifanyanga ile assignment fulani.
Umesikia?
Mm.
Eh, hiyo tabia. Wewe ni mtoto mzuri.
Na kijana mjichunge sana, acha kucheza na maisha, sawa?
Mm.
Kijana, mjichunge sana na maisha, sawa? Hii maisha si rahisi.
Mm.
Na unukue mwanaume, sawa? Sasa unaweza enda sasa.
Sawa dad.
Ukuwe na heshima.
Sawa mama.
6 hours later.
Here is home. My parents have really been expecting you.
If I'm telling you, your house, aki nyumba yenu ni supu. Oh my God, mansion. But kitu ingine, babe, hebu angalia dirisha yenu.
Mm.
Kwani mna house help?
No, the house had moved last week.
Ai, haujaisikia house help agents wako. Ni kudusty.
What? Wamekuwa wakikuja lakini you know my mom is very picky.
Okay, hadi kama.
Yeah, she's very selective.
Hizi dirisha sijapenda, but anyways, house white, napenda white, white means pure.
Mm-hmm. It's all right. Should we go inside? Let's go say hi.
Eh, I'm excited to meet them. Oh, they're nice.
So, Dad, I would like you to meet Rachel. Yeah, so she's the girl I've been seeing. Yeah. And so, Mom, you Can see her. What do you think?
Eh, na ni kazuri. Niki ithe wa Kimani.
Gaka rĩ,
Mm.
ti koru no kaĩ. Ai, kahĩnja mũno.
Kaike. Eh, Kimani ndũbatiĩ kũmũruma ũguo.
Kahĩnja. Onokorwo mani. Aca we.
Ah.
So I have good news. Pia nimekuja na good news. Unaona vivi venye unamuona hivi hivi. Ako na mtoto wangu wa miezi 3.
Ate?
Eh, good news.
Hey, Kim. Jameni. Harusi tunayo hatuna.
Tunayo.
Niki wa Kimani.
Yeah, so hadi usalimia wazazi.
Hi, Dad. Hi, Mom.
Eh, mtoto wangu. Kim, si uendee pia mgeni kiti, jameni.
Yeah. Oh, acha kiasi babe na kama. Mhm. Nikuwekee kiti babe, ukae chini. Kiasi dad.
Thank you.
Oh, acha na simu. Haya dad. Eh, mnaweza maswali zote zenye wanataka kumjua ndio hiyo hapa.
Kim, unaona kenye naona?
Mi hata sioni.
Hebu nimpatie hii.
Ah ah, mama, yako sawa hivi ni fashion.
Sinia. Wai, babako ataniacha saa hii na utu tudhai.
Ah, wewe vaa tu.
Ama hujui hizi maneno sijui.
Nilikwambia my mom is really picky, so itabidi tu uelewe.
Sasa huyu hata anakuja na nguo fupi na ni amekuja kwa uzazi.
Na sawa ndio amenyenyekea akavaa. Ni sawa.
Next time mjichunge.
Ni sawa.
Chunga sana.
Mama ni fashion.
Sasa mambo iko hivi Kimani.
Mm.
Hiyo mambo nimesikia sijui oh, sijui mimba nini.
Mm.
Wewe hujui hiyo mambo iwezi.
Haiwezi aje dad.
Haiwezekani.
Why?
Aje.
Juu sasa nyinyi, acha nimwambie kitu moja. Namjua ni mimi mzee wa hii boma. So mimi ni mimi mkubwa huko.
Hapo dad hajakataa.
So nikimwambia kitu msinichukie. Huyu ni my daughter.
Mm.
What?
Your what?
Yes. Ni kumaanisha ni step sister wako huyu. So ni kumaanisha huyo mtoto wako hapo ndani yake hakuna venye anaweza zaliwa.
Unamaanisha wewe ni babangu?
Wewe ni mimi ni baba yako.
Unaniambia tu huyu sister yangu.
Huyu. Huyu ni sister yako huyu.
Ulikuwa wapi for the first 20 years?
Sasa hiyo mambo kwanza wachana nayo. Juu hiyo mambo imepita.
Tuachane nayo na ulikuwa wapi mama akinilia kistruggle?
Lakini unajua umesha wewe sasa wewe ni mtu mkubwa sasa.
Hey. Yaani
Sasa huwezi weza kulia kama mtoto ati nilikuwa wapi. Sasa mimi in fact namuomba apology sana.
Ai dada, hapana. Hiyo nao hujafanya wewe.
Ah, ah, Baba Kim.
Si kutaka kwangu.
Sasa mbona angalia hadi mom vile sasa yako.
Si kutaka kwangu. In fact, unajua
Sasa Baba Kim unataka kuniua?
hapana, siwezi kuua.
Niue sasa.
Sasa unajua si kutaka kwangu.
Sasa ni mambo gani?
Ni mambo ya shetani inaingiliaga tu mtu.
Sasa shetani unaweza kuwekelea shetani vitu vingine. Hii ni si shetani, hii ni wewe.
Huyu ni shetani.
Nitaanza wapi?
Mambo ile mbaya ni ya shetani.
shetani na ni wewe, kwani shetani ni brother yako mlikuwa mnamfanya nini na yeye?
Acha nimwambie wanangu. Wanangu msinichukie, mimi ni baba yenu na si kutaka kwangu.
Nayo sasa.
Baba Kim, sasa acha nikuulize. Mimi ndio first wife ama?
Sasa unajua kabla tujapatana na wewe, tulipatana mama ya huyu.
Mm.
Kukaenda hivi tukiwa shule, sijui vile kulienda, shetani tu akakuja, kukaenda mambo tu yeye akazaliwa.
So tuseme tu basically mimi si mtoto wako wa pekee. Juu hadi yeye
Hapana.
Uko na wangapi?
niko sure akona.
So uko na tabia ya unazalisha na ulei.
Ah, hapana. Huyu ni si nimemlea, huyu nimemlea kutoka kwa.
Kwa hivyo hadi mimi ni bahati.
Wewe si bahati, wewe ni mtoto kijana wangu napenda sana. Wewe nimekulea kutoka ukiwa mtoto.
Sasa nikuulize uko na wangapi?
Ah, unataka kusema mimi ni bahati.
Niko na hawa wawili tu, sina wengine.
Sasa una expect huyo mtoto tufanye nini?
Baba Kim, hizi ni maneno.
Sasa huyo mtoto sasa hapa labda muende kwa kanisa muulize mchungaji vile mtafanya.
Eh, mtoto wetu.
Juu sasa mimi hapa sijui. Juu mwezi hakuna venye mnaweza kuwa mmeoana.
Kazi yako
Ah, ina wote sikudanganye.
Babe,
Juu nyinyi damu moja.
Hiyo nao dadi sikudanganye. Mimi huyu nampenda na hakuna vile naweza muacha.
Hata mimi sikwambii muache, unafaa kumpenda kama dada yako.
Mimi namuoa. Ah, ti dada yangu nini? Wewe kwani mimi nilikusaidia huko miaka 20 iliyopita.
Sasa unajua sasa ni dada yako. Sasa
wewe Kim. Hizo mambo hapana.
Si hivyo.
unajua ni nini?
Ah, nini?
I cannot handle this, babe. Mimi I'm done. I'm done here.
Hadi mimi naenda twende babes.
I'm done here.
we Kimani,
Ah!
Sasa Baba Kim, hizi ni maneno gani?
unajua si
Sasa watoto wataanza wapi?
tutajaribu tu kuongelesha. Unajua si eti ni kutoka kwangu.
Tutajaribu aje?
Ni ile tu bahati mbaya.
Ni ile bahati mbaya wewe unatumia hizo spams zako vibaya kwenda kumwaga mwaga kila mahali.
Mama Kimani nisamehe, nisamehe tafadhali.
Siwezi kusamehe. Unajua ni uchungu gani napitia?
Unajua tumeishi na yeye miaka 20 tukiwa na yeye. Sasa hii unaona hii mambo ikiwa ngumu kama.
Mimi naambianga watu kwa chama venye bwanangu ni mzuri.
Na si mimi ni mzuri, kwa mimi ni mbaya.
Wewe ni wewe gĩko.
Kai.
Gĩko gĩa biũ.
So unaweza niambia hivyo? Mimi ni
Wewe ni takataka, ningejua hata ningeolea hata mwenda wazimu.
Kai. Yaani mimi nimekuwa nikakupea maisha mzuri. Tena unaniambia mimi ni takataka.
Wewe ni takataka. Hata unaweza kuwa hata hujaniandika kwa hizi mambo zako hapa kwa will.
Ah, hizo ni unajua wewe ndio bibi yangu wa halali. Tumeoana hadi kwa kanisa. Wewe ndio bibi yangu.
Mimi sasa mimi ndio second wife.
Hapana, sisi wewe ndio bibi yangu wa kwanza na wa mwisho. Hakuna mwingine.
Ah, baki mimi sasa umenimaliza.
Huyu hatuko tumeoana.
Ah, umenimaliza.
Usiwezi kumaliza sasa, nikumaliza nitaishi na nani? So unataka kuniacha unikie peke yako.
Ah, enda tu ishi tu na huyo first wife wako. Juu mimi maneno yako Baba Kim. Baba Kim unataka kuniua na pressure.
Hapana, sitakuua. Nisamehe, nisamehe. Tafadhali nisamehe.
Ici nĩ ciarega mĩtheko.